Na bila shaka mtazamaji, kwa hivi sasa tuende moja kwa moja tupate kilichopangwa na uzinduzi kwa kufanyika katika mto Nairobi katika siku hii ya leo, katika masuala ya kuupa taswira ama sura tofauti, na pia vile vile kujua kwa mabadiliko ya hali ya anga lazima utunzwe. Hivyo basi tuelekee tuangalie kinachoendelea kwa sasa.
Enyewe you are doing this thing by passionate, lakini mfuko yako unaenda home bila kitu. Unaona? So sisi hapo hivyo si tungesema Your Excellency uweze kutuangalia na moyo mkunjufu. Nataka uende uisome uipitie, na hizo vitu zote zenye ziko hapo agenda tulifa 2022 iko na maneno ya affordable housing, cause our plan was houses zijengwe karibu na mto ambayo zitakuwa zina face this side, ambayo mtu atakuwa anasikia vibaya kutupa takataka. That was our first plan. Plan ingine ni kuosha hii mto, cause we believe that mashosho wetu na maguka wetu na mababa zetu, they used to tell us that people used to see here and kutega samaki.
Kabisa.
So tunataka turudishe hiyo nini ya mababu zetu na mababa zetu venye ilikuwa. Other thing ni pia hii footpath iende mpaka town, mpaka huko mbali huko mbele, sababu watu wanaweza kuja hapa wa cycle marathon zinafanyiwa hapa hivi, na pia tuweze ku create more spaces za watoto wetu.
Kabisa. Tumeelewana kabisa. Uko chonjo?
So na mimi ile kitu ningependa, Your Excellency, ningependa kuomba hivi, kama unaweza niambia nikuje State House tukunywe na yeye chai. Sijaikalia hiyo kiti ya State House. Sijaikalia hiyo kiti ya State House, Your Excellency. Nitafurahia sana.
Okay.
Sawa. Na wewe ndio president ambao umeweza kutu recognize kwa hii maneno ya mazingira, kwa sababu mbeleni tulikuwa hata Michuki Park, si ndio tulifanya hiyo kazi yote, lakini hata tukupatiwa nafasi ya kujiongea kama si vijana. Na pia hapa sio sisi peke yetu tuko hapa, kuna the other groups ambao pia wameweza kufuata mienendo yetu. Umeona wamegawanishwa pia kwa zones na pia wanafanya kazi ya mazingira. Hope kuna siku utakuwa na nafasi tuweze kuzunguka hii Nairobi yote uone ma youth pia ile kazi ambayo wanafanya. Thank you, sir.
Thank you my friend. Asante sana Bwana Chair. Umezungumza kama wanaume 20 na unaelewa ile kitu unasema, na vile umesema tuna zone the whole of this 45 kilometers ya Nairobi River hii kutoka kule Ngong mpaka mahali exit kule Ruai ikienda Machakos ndio ielekee Kitui. So hii zone yote hii tutaitengeneza, na kwa mapenzi ya Mungu tunataka hii maji irudi vile ilikuwa. Maji ya blue watu wanaweza kuswim, inakuwa mahali kuna samaki watu wanaweza kutega, na pia tuweke hiyo program umesema ya affordable housing. That is why we are here. Tunaelewana? So sasa tumejipanga vizuri na mtaona mambo mjawahi kuona hapa. Sawa? Kwa na imani, sio? So asanteni sana. Wacha sasa tuendelee na ile kibarua tulikuwa nayo, hawa watu wangu wakuja na mimi.
Walter, Walter, mwambia Malik, Malik achukue hii. Mwambia Malik.
Check sound 1 2 1 2, check sound, sound 2 2 2, check sound 1 2 1 2 1, check sound 2 2 2 2, check sound.
Thank you very much. Much. Thank you very much. Thank you very much. Mambo? Sawa. Very good. Okay. It is a great honor to join you here today as we embark on an ambitious and transformative program. This is a perfect time and place for this important initiative, and all of us gathered here constitute the perfect partnership to get this job done. The memories of the longest and harshest droughts on record, followed by devastating floods, remain fresh in our minds. These extreme climate events have made us fully aware of the severe impact of climate change. The whole world is in the grip of a triple planetary crisis, and Kenya, our country, is not an exception. In fact, like other parts of our continent and the world, we are at an epicenter, with this crisis worsened by limited resources and widespread poverty affecting millions of our citizens. The challenge of developing climate resilience is extremely urgent, and as you can see here for yourselves, the most adverse consequences of the intersection of pollution, loss of biodiversity, and climate change manifest most intensely within spaces that serve vulnerable communities. And if you look in this background, this is a vulnerable community space that has borne the brunt of the harshest and toughest effects of climate change. Today, the Nairobi River behind me here, which is clean and fresh at its source, is polluted, darkened, and foul-smelling, poisoned with industrial effluent, untreated sewage, and plastic waste. As I make that statement, You can see what I am saying in our background. All around it, the damaging effects of environmental degradation are evident. These issues undermine the livability of communities housing hundreds of thousands of people and pose serious threats to health and quality of life. You can all see around us here the communities living around here with a foul smell, with the raw sewage and everything that this river carries, including plastic waste, is a big danger to the communities that live here. We are therefore here to witness the effects of climate change and pollution on the environment, as well as their impact on human well-being. At the same time, we are here to affirm the possibility of transforming this undesirable situation through effective partnership, inclusive and impactful remedial endeavor, and we take our first immensely significant step to radically turn around the state of affairs by intentionally building climate resilience, restoring our natural ecosystems, and creating opportunities for our young people. Climate Works is a powerful, inclusive, and transformative intervention aimed at achieving ecological restoration while maintaining public infrastructure and housing through labor-intensive and sustainable public works. Given our recent experience of destructive floods, the urgency of focusing resolute interventions on riverine areas to mitigate flood risks cannot be overstated. It is also our opportunity to make good our commitment to improve safety in settlements within Nairobi River Basin. To accomplish these critical tasks, we are expanding the mandate of Nairobi Rivers Commission to include the development of sustainable urban spaces. In recognition of this urgent intensity and importance of the work ahead, Climate Works is ambitious by design. It aims to employ 200,000 young people, young men and women from every part of Kenya in the development of critical infrastructure and environmental projects within their communities. Additionally, this initiative offers an opportunity and a gateway for our youth to join a movement that harnesses their potential to enhance the livability of our cities and neighborhoods while directly addressing the challenges of climate change. Climate Works will focus on youth empowerment and their active involvement in improving infrastructure, including social housing, constructing bridges and access roads, and creating essential physical and social amenities. It will also engage them in environmental stewardship, urban cleanliness, green space development, tree planting, and transforming the areas surrounding our rivers. Our vision for Climate Works is to activate talent and capability in community service, entrepreneurship, employment, and further education. Climate Works will be a platform where diverse skills and competencies are applied to climate action and community transformation, while also fostering personal growth and alignment with emerging opportunities. Our aim is to eliminate illegal dumping of solid waste and discharge of effluent into urban areas, make communities resilient to the adverse effects of climate change, and build sustainable neighborhoods. Climate Works will achieve this while creating jobs, uplifting the young people of our nation, and empowering them to lead Kenya's transformation through climate resilience, ecological stewardship, and shaping new opportunities through knowledge, innovation, and entrepreneurship. To achieve this vital goal, the cooperation and commitment of all stakeholders is critical. I direct all responsible agencies to fully enforce waste management laws without exception to protect our rivers and surrounding environment in line with our constitutional duty to safeguard these resources for present and future generations. The initial phase of Climate Works will begin here in Nairobi County, along the Nairobi River.
I am happy the governor is here. I am happy the NEMA authorities are here and all the other agencies that whose mandate covers the management of solid waste, the management of sewage, and the greening of our city. The first phase, as I have said, will involve many actors. We aim to complement and expand the commendable work already done by ComGreen Youth in partnership with NEMA. Congratulations, ComGreen Youth. Pongezi. Their success will serve as a model for community-led initiatives that intend to be replicated through Climate Works. The first phase of Climate Works in Nairobi County will officially begin on October 1, 2024, with 20,000 young people being onboarded. Building on this foundation, we will extend the program to the four major cities, Kisumu, Mombasa, Eldoret, and Nakuru, within 1 month. An additional 40,000 youth will be engaged, with 10,000 of them allocated to other areas of Nairobi starting in early November. In December, we will roll out Climate Works across all remaining counties, onboarding 140,000 youth to ensure full national participation and full national impact. I encourage young people to be part of making Kenya's cities, urban spaces, and neighborhoods livable, smart, green, and sustainable by applying for Climate Works through www.crsp.go.ke. We are a country headed digital, and therefore each and every young person will find their space in this ecosystem. Let me repeat, every young person across Kenya, as soon as I finish this statement, you can begin to apply. We will be taking 20,000 young people in Nairobi along this river. You can see the dump site is right there. Some of the young people will participate in making sure that this dump site is dealt with. It's been an eyesore, it's been a challenge, it's been a health hazard. It is time that we deal with it. And I'm very happy that we are doing this in collaboration with Nairobi City County, because that is their mandate. I recognize and thank our many partners whose contributions have made Climate Works a reality, including Public Space Network, Chemolex, and Muungano wa Wanavijiji. Your commendable efforts have brought a noble vision to life, made it possible to restore not only Nairobi River, but also the beauty of Kenya and the safety and dignity of our communities. Certainly, you are an indelible part of Kenya's climate action and socio-economic transformation. I invite our private sector to join other citizens in driving this program forward and our development partners to walk this historic journey with us. And I'm very happy the UN representative is right here with us to demonstrate the collaboration and partnership that is necessary for us to deal with this challenge. Let us all stand together and work with one accord, and through Climate Works, deliver urgently needed solutions and resources to support our fight against climate change. Wacha nimalize kwa kusema ya kwamba leo tumefika hapa kwa sababu mji wa Nairobi ni capital ya Kenya. Miezi chache iliyopita tulipoteza Wakenya 42, maisha ya Wakenya 42 kwa sababu ya mafuriko katika mto huu. Jamii 22,000 walitoka hapa kwa sababu ya hatari ya wao kubebwa na mafuriko. Leo tumefika hapa kusema ya kwamba yale yaliyotokea hapa, kwanza wale familia walitoka katika hii sehemu, mimi nataka niwaambie tayari tume advertise Tumetangaza kandarasi ya ujenzi wa social housing kwa sababu niliwaeleza wale wote waliotolewa hapa ya kwamba serikali iko na mpango ya kuwatafutia makao. Wao ndio watakuwa wa kwanza na tuko na majina yao. Wao ndio watakuwa wa kwanza kufaidika na program ya social housing ya serikali ambayo tayari tumetangaza. Ya pili, tumefika hapa kwa sababu tuko na vijana wengi ambao hawana ajira, hawana mapato. Shida ambayo tuko nayo hapa ya mambo ya climate change, shida ya mafuriko, shida ya sewage, shida ya solid waste, shida ya pollution ambayo imefanya mto huu kuwa ni mto mchafu, mto mwenye inanuka vibaya. Tunataka kuibadilisha hiyo shida, tunataka tuitengeneze opportunity ya hawa vijana, na ndio sababu tumesema kuanzia leo vijana Nairobi na Kenya muanze kujisajili katika portal ya climate resilience ambayo tutatumia kupigana na mambo ya climate change. Hiyo portal www.crsp.go.ke. Kila kijana Kenya ujisajili hapo ndio upate nafasi ya kujumuishwa katika jeshi kubwa tunayotengeneza ambayo itashughulika na mazingira katika taifa letu. Nyinyi vijana tutawa recruit kama ile program ilikuwa pale mbeleni, lakini sasa hii program tumeitengeneza tofauti ili tuwe na outcome. Tunataka tukimalizana na hii kazi baada ya miaka 3-4, mto huu uwe na maji masafi na uwe na samaki katika mto huu. Mto huu uwe tumeipanua mahali hapa iwe ni green space, watu wanaweza kutembea hapa, watoto wetu wa Kenya badala ya harufu mbaya ambayo iko hapa, wanaweza kutembea mahali kuna usafi, na vijana wetu wa Kenya pia wapate nafasi ya kujipatia mapato. Hapa Nairobi, vile nimesema, kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, kwa wiki kama 3 inayokuja, vijana 20,000 watakuwa katika hii mpango. Baadaye tutaongeza vijana 10,000 katika sehemu zingine ambazo haziko katika mito hapa Nairobi, na vijana wengine zaidi ya 160,000 katika sehemu zingine zote za taifa letu la Kenya. Miji yale makubwa, mji wa Kisumu, mji wa Mombasa, mji wa Nakuru, mji wa Eldoret ndio itafuatia katika hii mpango. Alafu itafuata zile counties zote kufikia pale Disemba, ili tuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata nafasi ya mapato na pia wachangie katika kukabiliana na matatizo ya mabadiliko ya mambo ya mazingira. Hii Nairobi River, inshallah, kwa mapenzi ya Mungu, tunataka hii Nairobi River ndani ya mwaka moja iwe imebadilika. Kom Green, mnasemaje? Unasema inawezekana? Naona tayari mko na experience. Mumejaribu na mumefanya sehemu kiasi. Kwa hivyo tutapanga hii Nairobi River, kilomita 45 ya Nairobi River. The whole section along Nairobi River is going to be divided, na tutahakikisha kwamba kuna vijana katika kila stage, na wale vijana watajumuishwa katika hii mpango, sio vijana kutoka mahali ingine. Condition ya kwanza ni kwamba huyo kijana awe anaishi hapa, ni jirani, mtu ya hapa, ndio watajumuishwa katika hii mpango. Alafu tutaongeza vijana wengine. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa leo kuwaambia vijana wa Nairobi wako na nafasi ya kuchangia katika kuboresha mazingira yetu kwa minajili ya mji wetu wa Nairobi, wakazi wa Nairobi na watoto wetu wa hapa Nairobi waweze kuishi katika mazingira ya sawasawa. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru vitengo vyote vya serikali. Nataka nishukuru marafiki wetu, watu kutoka United Nations, Development partners, members from different embassies and other international organizations that have agreed to partner with us. Mimi nataka niwaulize machief na wale wengine wote wafanye process transparent ya kujua vijana wanatoka wapi, ili watu wasitoe vijana kutoka sehemu zingine, vijana wawe wanatoka hapa na wanajulikana wanatoka hapa. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana tumekuja hapa katika shughuli ya muhimu. If there is one project that is as important as our lives, it is the management of climate change that poses existential threat to humanity. We must deal with it firmly, resolutely. Let me also say this as we launch this process. Those entities that are polluting our rivers, the industries that are polluting our rivers, the manufacturing entities that are polluting our rivers, the raw sewage that is coming from our public entities, the solid waste that is in this river coming from different places, on the basis of extended producer responsibility, each and every one of them will be held to account. All of us, if you are going to be polluting the river, you must prepare to make sure that you are held to account and you pay for it, so that we can keep the river clean and everybody becomes responsible for their behavior. If you are not in good behavior, know that you are going to pay for bad behavior. And we are going to make sure that this works for Kenya. So asanteni sana jamii ambao walitolewa hapa. Mimi nataka niwahakikishie mpango huu utawapatia makao mapya ambayo itakuwa ni makao yenu bila ya uwezekano tena wa kuhamishwa. Vijana ambao wametusaidia katika hii mpango kama Comgreen na wengine wengi, sasa tutaweka katika mpango maalum ambayo sasa hamtafanya kazi ya volunteer, mtafanya kazi yenye iko na malipo, na mtasaidia tena kuhakikisha kwamba Wakenya wengine wote na vijana hasa hasa vijana wa Nairobi na vijana wa city zetu na vijana wa kutoka sehemu zingine zote wanajumuika katika hii mpango, kwa sababu ni mpango ambayo itabadilisha sura ya Nairobi River na sura ya mji wetu wa Nairobi na miji yetu zingine zote and all our neighborhoods across Kenya. Kwa hivyo mimi nimesema asante sana. Nafikiri sasa tutaenda kwa ile mkutano, tutaongea sisi wote kule. Asanteni. Thank you. God bless you.
Niko na
Hi, sir. Karibu. Niko salama. Yes, this is hydroponics farming, and we have been doing this for now 3 years. How to do this is so before we were using this kind of electricity, but we have moved to solar so that it can operate with less routine work, and the youth can go and do also other hustle. We do this, we do feeding program, so we supplement the feeding by providing healthy, nutritious vegetables that is safe.
Imembamba, imembamba.
Sawa. Leo unajua
Yes. Yes, Ngeno.
Karibu.
Ai, nilikuwa hapa na
Hi, my dear. How are you? Unaona kitu? Yes.
Karibu kwa jiko yetu. Tunaweza tembea nikikuelezea. Haya, hii ndio jiko yetu. Jiko yetu inatumia haitumii inatumia
Wanaunda hapa. And also there is an oven here.
Sijakuelezea, ndio nikuelezee. Jiko yetu
Tunaweka hizi.
Tunaweka hapa ndani ndio inaingiza.
Watu wote tufungue njia tafadhali. Turudi nyuma ndio Mheshimiwa Rais aweze kupata nafasi ya kupita. Turudi nyuma.
Asante waziri, asante.
Tuweze kurudi nyuma, Mheshimiwa Rais apate nafasi. Watu wote.
Kidogo bro, si nimekuwa na yeye.
Akina mama wapi vigelegele? Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Haya, Kanairo hamjambo, watu wa Korogocho hamjambo. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Nairobi hapo. Basi mimi nimefika hapa leo na niko na maneno, tunaelewana? Niko na nini? Niko na mambo. Nimekuja hapa kwa sababu nyinyi watu wa Nairobi mnajua, si ndio? Mapema mwaka huu tulipoteza watu 42 katika mto huu, si ni kweli? Na familia karibu 20,000 walitolewa hapa kwa sababu ya matatizo ya mafuriko, si ni namna hiyo? Sasa leo mimi nimekuja hapa niwaeleze hivi, because I made a commitment. Nilisema ya kwamba haya matatizo tutakuja kuyatatua. Nataka mnisikize kwa makini, sawa sawa. Nataka mnisikize kwa makini. Hapa katika mto huu, mto wa Nairobi, sasa tuko na sehemu kama hii kilomita 45 kutoka kule Ngong mpaka mahali Nairobi inaishia kule Ruai. Na tumesema kama serikali, hii mto ikiwa kule Ngong ni maji masafi, lakini ikifika hapa Nairobi, na mnaona wenyewe hapa chini, sio maji tena, ni sewage, ni sludge, ni solid waste, ni harufu mbaya. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo tumekuja hapa na mpango maalum ya kuhakikisha ya kwamba tunasafisha hii mto ya Nairobi. Na katika kusafisha hii mto ya Nairobi tuko na mambo manne ya muhimu.
Bado tuko juu.
Kwanza, nataka vijana kwanza mnisikize vizuri. Vijana mko?
Tuko area, lakini shida ndiyo mingi.
Vijana mko? Nataka mnisikize vizuri. Katika ile kilomita 45 ya mto wa Nairobi, nyinyi vijana tutawaajiri vijana 20,000 hapa katika hii mto huu. Vijana ngapi?
20,000 tutawapatia kazi katika hii mpango ya kusafisha mto wetu wa Nairobi. Na nataka mnisikize vizuri nyinyi vijana, vile ya kuapply, kwa sababu hii mpango hatutaki maneno ya kujuana. Hii mpango tunataka deserving young people to participate. Tunaelewana? Kwa hiyo wewe kijana, andika vile ya kupanga hii kazi, uende kwa mtandao inaitwa www.trsp.go.ke. Wacha nirudie, muandike nyinyi wangwana. Chukua simu uandike wewe. Chukua simu. TRSP, www.trsp.go.ke. Tunaelewana? Nyinyi vijana mko tayari kwa nafasi ya ajira? Wale wanasema wako tayari kwa nafasi ya ajira, nione kwa mkono. Na mimi nataka niwaeleze vile vile, katika hiyo mpango ya kusafisha mto huu tunataka kutengeneza wafanyabiashara. Hii solid waste iko hapa, tunataka tuibadilishe iwe ni chombo ya biashara. Hiyo solid waste tuweze kutumia kutengeneza bricks, kutengeneza yale mambo mengine, na tutawasaidia nyinyi kama. Jambo la tatu, tunataka kuhakikisha ya kwamba mto huu wa Nairobi pia tunahakikisha kwamba tunawasaidia kujenga hizi manyumba. Hizi manyumba zenu tutawajengea upya, na nyumba zenu mtapata kwa bei ya chini. Muko tayari? Hapa kote tayari. Wale watu wote waliotolewa hapa tutahakikisha ya kwamba wako na makao mapya ambayo tutawajengea kama serikali ya Kenya. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jambo la nne, tutahakikisha ya kwamba tunaweka hii mto mpaka mto huu iko na maji, watoto wetu waweze kutumia kwa njia ya sawasawa. Kanairo, mko sawa? Na hiyo mpango sio ya Nairobi peke yake, hiyo mpango ni ya Nairobi. Tunaanza hapa Nairobi tarehe 1 mwezi wa 10. Tutaenda katika miji 4 ya Kenya, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nakuru katika awamu ya pili. Alafu kabla ya Disemba tutafikisha hii mpango katika kila kaunti ya taifa letu la Kenya. Na vijana 200,000 Kenya mzima watapata ajira katika hii mpango ya Climate Works. Simu niliuliza nipange ajira jameni. Tunapanga ajira kwa mambo ya housing, tunapanga mpango kwa mambo ya climate works, tunapanga mpango ya ajira kwa mambo ya digital jobs, na tunapanga kuhakikisha kwamba vijana wetu wako na nafasi ya ajira ndio tuweze kwenda mbele kama Wakenya pamoja. Mimi nataka nimalizie kwa kueleza hivi. Hii mpango pia itasaidia kupata nyumba 40,000 mpya ambaye mwananchi atalipa shilingi 3,000 na baadaye hiyo nyumba itakuwa yake. 3,000 peke yake, alafu nyumba inakuwa yake. Tutakubaliana? Mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, asanteni sana. Wacha nimuite gavana wetu, Gavana Sakaja awafungue.
Hamjambo wananchi, Korogocho wewe, Korogocho, nguvu ni ngapi? Onyesheni mbwekse jameni. Your Excellency, watu wa Nairobi, watu wa mto hapa Nairobi River, jambo ambalo unafanya Your Excellency, tuko na wewe na ni lazima tuambiane ukweli, kwa sababu hawa watu wetu Rais Moi alilaunch project hapa, Kibaki alijaribu kusafisha mto, tulianza, we must make it sustainable. Shida ya Nairobi, Excellency, hii mto ndio imepatia Nairobi jina yake. Nairobi ilikuwa inaitwa Enkare Nairobi kutoka Wamasai. Vile mkoloni akija, ukiangalia master plan ya Nairobi ya 1924, kisha uangalia 1948, walitaka kukaa mbali na Waafrika, ndio maana wakati kuna mafuriko walitengeneza buffer zone. Wakati ya mafuriko ni slum za Kibera, Mukuru, slum za Korogocho, mpaka kule chini wanaumia kwa sababu walichukua zile maeneo ya juu. Wananchi wetu wameumia sana. We want this program to be sustainable. Na kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba lazima tuweke trunk sewer, Your Excellency. Lazima hii kazi zikuwe, there have been many false starts. But watu wangu, acha niwaambie, hii mpango ya President William Samoei Ruto lazima itawaka. Na wakati huu lazima itawaka. Tushirikiane na rais wetu sasa. Your Excellency, jambo lingine. Unaona huyu mtoto anabebwa hapa. Huyu mtoto anabebwa hapa. Mlete huyu mtoto. Mlete. Pole pole. Huyu mtoto anafaa kuwe shule. Pole pole. Wacha kuja na budake. Wacha kuje usimsumbue. Leta upatie rais hapo hapa. Leta hiyo karatasi. Huyu mtoto kuja baba.
Haya, asante. Haya, huyu mtoto anaitwa Kevin Omondi. Given Omondi. Sasa wewe bwana Omondi, hiyo mambo yako ya school fees kutoka standard 1 mpaka umalize form 4, hiyo imetandika. Asanteni sana. Haya, thank you very much.
Asante. Unaona mtu yeye amepata scholarship ya president mpaka form 4. Si sawa? Tupigeni rais makofi. Your Excellency, hapa kando tuko na mali tunaita Boma. Boma ndio dump site ya Nairobi. Kwa miaka mingi, 20 30 years imekuwa na shida. We are very proud today as Nairobi County. Finally tumesign, Your Excellency, Waste to Energy ambao wanakuja kuanza. Waste to Energy itakuwa 45 megawatts kutoka hii dump site, na hiyo power itakuja kwa grid ya Nairobi, Your Excellency, itafaidi wananchi wetu wa Nairobi. Ya tatu na mwisho, Excellency, ni kupatia vijana wetu kazi watoke kwa dimanga. Vijana wetu lazima watoke kwa dimanga, si ndio? Lazima watoke kwa dimanga. Mimi nimeandika vijana 3,500 kwa Green Army. Green Army mko wapi? Your Excellency, nimeandika only 3,500. Ukichukua ingine 20,000 washirikiane, because the problem of solid waste is the investment we put into. No matter how much we clean the river, kama bado sewer inaingia kwa river na tuna trunk sewer, kama tuna alternative ya choo bado itachafuka. Tuwajengee na tusidhulumu wananchi wetu. Asante sana, Your Excellency. Wacha nikutambulishe viongozi ambao wako hapa. Tuko kwanza na mawaziri wa Nairobi County. Naona Charles Kericho hapo wa finance, niliona Patrick Mbogo mahali wa Built Environment ni sawa. Tuko na wabunge, tuko na Mheshimiwa Mwenje, tuko na Mheshimiwa Ng'eno kujeni, na tuko na Matatu Mobimba Matakwe, na tuko na Ringo. Ringo ako wapi? Haya.
Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme hii mambo ya manyumba. Watu wa Korogocho hawawezi lipa nyumba hiyo pesa umesema. Sawa sawa. Mimi naomba rais, wale watu walibomolewa hapa wapatiwe nyumba bure. Mheshimiwa Rais, nataka niseme hivi.
Hapa Korogocho Ward unaona hakuna stima. Hapa hakuna stima. Walikata stima miaka nenda miaka rudi. Tunataka rudisha stima. Hapa Korogocho Ward hakuna sewer line. Hakuna sewer line. Ndio maana unaona hii mto ni chafu.
Sawa mheshimiwa.
Tunataka urekebishe Nairobi na hapa Korogocho ina work. Ile kazi nimefanya hakuna MCA ashawaifanya kwa miaka 2. Hakuna. Na nitafanya kazi. Nitafanya kazi. My name is Matakwei Mobimba. Ya mwisho, His Excellency, mimi ni kijana wa Raila Amolo Odinga.
Asante, asante.
Ile kitu nakuomba wewe, unajua ulitupiga 10 kwa election. Sasa baba anaenda AU. Mimi kama kijana wa baba ninaomba Raila akichukua hiyo kiti. Akichukua kiti, wewe lala na miguu, lala na kiatu. 2027 Wajaluo pa.
Asante sana. Mimi hatutaki kuzidisha kupita hapo. Maneno ya sewage line ni vile gavana amesema. Maneno ya kutengeneza siwa hapa ni lazima, na tutaungana na NEMA, tutaungana na kaunti ya Nairobi na national government tuhakikishe ya kwamba hakuna siwa tena inaingia katika mto wetu. Jambo la pili, vile huyu muungwana amesema ya kwamba mnataka hiyo bei ya nyumba ikuje chini, mimi nimesikia na tutafanya hivyo. So asanteni sana, tunawapenda sana na watakia baraka ya Mungu. Thank you very much. God bless you.